KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, kama unavyofahamu zaidi hapa mjini mambo ni mengi, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na bifu inayoendelea kati ya Masha Love pamoja na Gigy Money, na tunafahamu zaidi kwamba Masha Love na Gigy Money ni watu walikuwa ni marafiki ambao tunaona katika namna ambavyo mitandao inavyozungumza, lakini pia Masha Love na Gigy Money ilikuwa ni watu ambao wameshibana kweli kweli. Tuliona safari za kwenda Nairobi zilikuwa ni nyingi, lakini pia kusupport Mama Share, walikuwepo kwenye shughuli yake, kwa hiyo tuliona umoja kati ya Gigy Money pamoja na Masha Love, lakini kitu ambacho kinaendelea siku jana alifanyiwa interview Masha Love akazungumza mambo mengi ambayo yanahusiana na Gigy Money, lakini ambacho kimestua watu wengi kuhusiana na mpenzi wake Mose Iyobo. Siku ya interview siku jana, msanii anaitwa Nana Mapozi alipiga simu. Alipopiga simu akazungumza na mtangazaji akasema kwamba huyo anayemsifia ambaye ni mpenzi wake anaitwa Mose Iyobo, anasema kwamba mpenzi wangu mimi ni mzuri, mpenzi wangu ni dancer wa Diamond, mpenzi wangu analipa pesa nyingi, mpenzi wangu sio lile lile. Lakini akumbuke kwamba mpenzi wake ni moja kati ya baba ambaye ana watoto wengi huku mtaani. Lakini pia alipopiga simu na Nana Mapozi akazungumza kama mimi nipo na mpenzi wake Mose Iyobo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mose Iyobo Nana Mapozi alizungumza kuhusiana na kwamba Mose Iyobo hana mwanamke mmoja, na Masha Love aache kujiachia kwamba mimi mpenzi wangu mzuri, mpenzi wangu ananipenda tu mimi, mpenzi wangu yuko vile yuko hivi. Hapana. Nana Mapozi alizungumza kwamba nipo na mpenzi wa Mose Iyobo, na aliongea pale kwamba mimi ni mpenzi wake. Na kumbuka kwamba hiyo hiyo interview Masha Love alizungumza kwamba mpenzi wangu mimi ni mzuri, ambaye ni nani? Mose Iyobo hawezi kudate na mpenzi wa nani? Wa Gigy Money. So ikatokea taharuki pale katikati ya interview kwamba imekuwaje mpenzi wa Mose Iyobo kuongea live akiwepo Masha Love katika interview, ikamdisappoint Masha Love kwa sababu hakutegemea kwamba Mose Iyobo kumbe bado ana vipengele vyake vingi. Hii ni ripoti kutokea hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.